Mimi kwa kweli ninaenda sasa kufundisha. Leo kuna mkutano kwa James. Hebu tukimaliza ibada twende kumtia moyo, na ni mkutano wa jimbo. Kwa hiyo nilifikiri mmeshaenda kumtia moyo. Sasa anauliza kwamba nafikiri niliongea kwamba maaskofu wanakuwa pale. Kwa hiyo wakishasema kwamba ni mkutano wa jimbo, viongozi wote, wachungaji, maaskofu wote, viongozi wanakuwa pale. Kwa hiyo sasa hamjaenda, ninaomba leo mfanye vizuri. Wao ambayo na nafasi ni mbali kidogo, lakini jipe moyo ambayo wewe basi una nauli ya kufika, lakini naomba kwaya kwa namna yoyote tufike pale. Na mimi nitajitia moyo. Tangu nimefika sijatulia, sijakaa hata dakika. Nimechoka kiasi cha mwili ambayo unasema, lakini itabidi nifike pale. Bwana asifiwe. Amina. Wageni karibuni, wale ambayo ni mara ya kwanza kufika, tunawapenda sana wageni kututia moyo. Leo tunaenda kujifunza neno la Mungu. Sasa mwalimu wa Sunday School nikasema pamoja na kuhubiri somo langu nitalihubiri hilo hilo. Mungu akubariki sana. Ni Roho Mtakatifu ambaye ukiona hivyo basi Roho Mtakatifu amependa iwe hivyo. Tukawatie moyo wana wa Mungu. Asante sana. Leo tunaenda kujifunza maneno ya Mungu. Hebu andika somo hili: kuwa na mtazamo chanya juu ya yale unayokutana nayo. Kuwa na mtazamo chanya juu ya kile au yale unayokutana nayo. Tunatamani tuwe na mtazamo wa Biblia, tuwe na mtazamo wa kimungu, tuwe na mtazamo kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu. Sisi tunasafiri kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunahitaji kuona kama Mungu anavyoona. Tamani kuona kama Mungu anavyoona. Tazama mtazamo wako uone hivyo. Hapo ndipo utafurahia safari ya mbinguni, na shetani hata kutesa. Eda akashuhudia akasema, nikapata taarifa na madaktari wakasema kwamba baba yako hatafanyaje afanye mazoezi ndani ya wiki 2. Akasema nikachukua hasira. Mara nyingi nafundisha, huwezi ukamshinda shetani au adui wakati unampiga Atakutoa ulimi, atachomoa ulimi wako. Huwezi ukampiga adui. Kwanza ngumi yenyewe haina. Haleluya. Ngumi yako huwezi. Hebu rusha ngumi yenyewe. Unaiona ngumi yangu? Haleluya! Bwana asifiwe. Unaiona yani sijui na vitamini vyote. Kwa hiyo kama unataka kumpiga, hakikisha una hasira. Hali hapo utafanikiwa. Hebu tuende kwenye neno Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 17. 16. Tuangalie nyaraka za Paulo. Waraka wa Paulo anaongelea kuhusu nini? Naongea vitu vya rohoni. Naomba Korinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 16. Wakorintho wa pili sura
Wakorintho wa pili 4 na mstari wa 16, maandiko anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kwa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Naomba urudie.
Talo pili 4 na mstari wa 16, maandiko anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kwa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Baba, katika jina lipitalo majina yote, Mungu wa maisha yetu, najikabidhi mikononi mwako watumwa wako, watoto wako uliowaokoa kwa damu yako. Umewaketisha Bwana kusikia kila ambacho Bwana umekiandaa kwetu. Mfalme amani, unacho chakula cha kutosha. Tunajikabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu, tuongoze, tufundishe. Tuko mbele za uso wako Mfalme amani. Asante kwa sababu upo. Wewe ni mwalimu, tena ni kiongozi, tena ni rafiki mwema. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wa majeshi, ni katika jina lipitalo majina yote, nikaseme kila ambacho umekiweka ndani mwangu. Amina. Mtumishi wa Mungu Paulo tunaona kwamba anafundisha mtazamo, anafundisha mtazamo kabisa wa kiroho. Ukisoma habari hii utaona kwamba ni mambo ya rohoni, hakuna mambo ya mwilini. Na sisi tuna safari ya kwenda mbinguni. Anasema ijapo Wenye uhakika na Mungu huyu. Roho Mtakatifu aisee ni wa ajabu sana. Yaani anasema tuangalie mambo ambayo hayaonekani, ambayo wenzetu wenyewe hawayaoni. Yaani angalia mtazamo wako uwe chanya, uangalie vitu ambavyo havionekani. Wao wanaangalia vitu vinavyoonekana, lakini sisi tuangalie mambo yanayo, maana wewe una uwezo wa kujua mambo yote yanayoonekana, unayajua kwamba haya yanayoonekana, yanayopendeza kwa macho haya, yani unayapima ukiwa rohoni, unaiangalia, unayapima haya, je, kwangu ni sahihi au sio sahihi? Haya ni mambo ya mwilini, una uwezo wa kuiangalia na kuyapima. Ukiingia kwa mambo ya rohoni sasa, unaona kila kitu. Nasema angalia, angalia, kama nikutie moyo. Wanamsikia Baba Keti asubuhi anasema, ipo siku leo hii huna cha kushuhudia, leo hii huna cha kusema, ila ipo siku utasimama mwenyewe utashuhudia, utasimama mwenyewe utasema. Leo huna. Nikawa na mtafakari, nacheka, nasema leo acha aseme. Leo tuko kwenye kanisa la nini? Vioo. Zamani angesemaje? Angeshuhudia nini? Tuko kwenye kanisa ambaye hata halina madirisha. Ambaye halina madirisha. Tungesema nini? Angesema nini pale? Angesemaje? Kanisa halina madirisha. Halina milango. Tunachukua milango tunaiweka hivi. Tunaweka. Lakini sijui jana nilikuwa naongea na nani na wake usiku. Sasa hivi tulikuwa tunaishije? Bado mabinti watoto wadogo tunaingia, milango hamna, madirisha hayana nyavu, hatuangalia, hatukumbuki, tutaliwa na mbu. Leo eti tunaogopa Mungu, leo eti haleluya, Bwana apewe sifa. Leo huna cha kusema, leo huna cha kushuhudia. Wewe nataka kuambia mmoja mmoja, ipo siku atasimama atashuhudia, Mungu amefanya moja, Mungu atafanya hivi, Mungu amenitoa, Mungu ameniponya, Mungu amenibariki. Ipo siku utasimama na kushuhudia. Huyo ndiyo Bwana, huyo ndiyo Bwana. Leo hii watu wanakuona, nakwambia msikimbie ninyi, miujiza yenu. Tulia hapa. Mungu anaenda kufanya mambo ambayo sio kawaida, na wote hao wataondoka kwa jina la Bwana. Kama tulisema maji tunayasukumia mbali na maji yamehama. Kama tulimwomba Mungu, Mungu akasimama. Sasa kwa nini Mungu asifanye kitu kingine zaidi hapo? Haleluya, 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 haleluya. Wanakuona unatembea, wanakuona uko hivyo, mwili umechakaa, maisha yako hivyo, wanasema, lakini ndani ya moyo wako, haleluya, kuna vitu vya ziada ndani ya moyo wako, kuna vitu bora ndani ya moyo wako. Unamtukuza moyo wako, unamuinua Kristo, moyo wako unamtukuza Mungu. Acha Mungu wetu, miujiza inakuja. Mungu ametukupitisha, hatuna cha Asifiwe. Hatuogopi nani ataingia mule ndani. Watu wanasema mabanda ya Mungu. Sijui nani akaja akatabia akasema, haya ni mabanda ya mchungaji. Akasema haya sio mabanda ya, ni mabanda ya utukufu. Bwana asifiwe. Hayo ni mambo ya rohoni. Huyu ni mtu ambaye anaona mbali, kuona chanya, kuona vitu visivyoonekana. Shetani anataka, anasema nitakuua. Nilikuwa nahubiri tena nashuhudia, niko kwenye mkutano, niko nashuhudia kwa habari ya kansa, niko nashuhudia kwa habari ya magonjwa, niko nashuhudia kwa mambo ambayo Mungu ameyatenda ndani ya kanisa letu. Mtu mmoja uko mbali, sipika zikamfikia huyo mama, akaja anakimbia, huyo mama akaja anakimbia. Mmoja, yani mmoja mama yake wamemkata ziwa la kansa, mwingine ana mimba, mimba yake na miaka 2 na miezi 4. Yeye anasikia mtoto anachezea tumboni huku huku mgongoni. Nikawa nashuhudia matendo makuu ya Mungu. Yaani wakaja kwenye mkutano, wala sio washirika wa pale, sio washirika wa pale. Walivyofika pale, yaani huyo mama akasema, jamani, mimi mama yangu jamani yuko hospitali, yuko hospitali. Yaani akasema nimepewa mambo mazito ndani ya familia, mimi ndiye wa mwisho, lakini nimepewa majukumu. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu alifanya kwa watu wawili, kasema hawa ndio wamenileta Kigoma. Pigie Bwana makofi. Huyo mwenye mimba ya miaka 2 na miezi, huyo mwingine wa kansa. Tukasema kwa imani, kalete nguo kwa imani. Nikasema leo siombei chochote, leo tunaenda kuyasukumia mbali magonjwa, leo tunaenda kushughulikia magonjwa yaliyoshindikana kwa jina la Yesu. Sisi tunaingia kwenye ulimwengu wa kiroho. Kama ni magonjwa, wewe unaona uzima. Haleluya, unaona uzima. Kama unaona maskini, wewe jione kwamba ni tajiri. Bwana asifiwe, maana hayo ndiyo Mungu anayetaka uone hivyo. Watu wanaona wewe ni maskini, wewe unajiona tajiri. Wewe unaona magonjwa, wewe unaona uzima, wewe unaona hujaolewa. Mimi nitapata mwanaume aliyestahili, mimi sina mke. Unapata, unasema nitapata mwanamke aliye mwema. Pigie Bwana makofi. Huyo ndiyo Yesu, huo ndio mtazamo wa Kristo. Wanatabiri mabaya juu yako, unasema haleluya, haleluya. Yani wanasema mambo ya kukatisha tamaa, hakuna ukata tamaa. Unasema mimi ninaona sawasawa. Yani shetani anakuondoa katika kuona ili akunyanyase, ili akutoa kwenye network, ili sasa aweze kuingiza kilicho chake. Unamwambia mimi muujiza wangu, yani hata kama sioni, yani lakini hapa unitoi shetani, hapa unitoi, hapa ndipo nilipo, hapa lazima nitashinda, hapa ndiyo kuna njia, hapa nitapona, hapa nitakuwa tajiri, hapa nitaolewa, hapa. Yani unamkatisha shetani tamaa. Lakini akitaka ukuweza, anakuwazisha kile kitu, anakiwazisha, anasema tazama. Aisee, hivi unajua tunashuhudia vitu ambavyo mimi huwa napenda kushuhudia vitu ambavyo ni vyangu, ni vyangu, ni vyangu. Kishuhudia muujiza wa mtu mwingine, saa zingine haujakamilika.
Ijapo tunaona, anasema kwa hiyo hatulegei. Unaona hapo kuna point. Kwa hiyo hatulegei. Haleluya! Kwa hiyo sisi hatulegei, hatulegei. Hebu simama, yani ona kama Mungu anavyoona. Pisha shetani, nenda pembeni. Mimi naona mtazamo wangu ni huu. Hatulegei katika imani, hatulegei katika imani, usilegee. Tuangalie katika kitabu cha Nehemia 4:13. Nehemia,
Nehemia 4:13, maandiko anasema, basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi, kwa kadri ya jamaa zao, nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu, mwenye kuogofwa, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelithibitisha shauri lao, ndipo sisi sote, nitarudia, kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na darii, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wale walioujenga ukuta na wale wakaochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake.
Amina. Kwa uchungu, kwa hasira, kila mmoja alishika silaha yake, kila mmoja. Maadui wakavunja ukuta wa hekalu. Nehemia akasema haiwezekani, usiwaogope, simama, tetea ndugu zako, simama, tetea, tetea ndugu zako, tetea watoto, tetea baba zenu, tetea wake zenu, tetea watoto. Simama, shika silaha na mikuki ili tuujenge ukuta. Msiogope, hakuna kuogopa. Ni umoja. Kanisa linatakiwa liwe na umoja, lishikamane. Yaani hakuna adui kuingia pale, hakuna adui kuingia, hata kama shetani, Biblia inasema ni nani? Kama simba angurumaye, lakini bado tunaye simba wa kabila. Hawezi kukuacha hivi hivi, lazima. Yaani Biblia inasema simama, wapiganie, wapiganie ndugu zako, wapiganie watoto, wapiganie wake zenu, wapiganie, pigania kazi yako mahali ulipo, pigana. Yaani hakuna kuogopa vinyamkela wala vibwengo, hakuna. Simama, simama. Wakaambiwa kamata mwenye mkuki, mwenye ngao, huku wanajenga, wakamaliza ukuta. Wakina Sanbalati hawataisha. Yaani kwenye huduma yako adui hakosekani Yaani kama wenyewe wanajua kujenga ufalme wa Mungu, wanajua shetani anajua alikuwa mbinguni akamwasi Bwana. Kwa hiyo anajua ambacho kitu ambacho kiko mbinguni anakijua, marumaru, dhahabu, vijito vya thamani anavijua, barabara safi imejengwa kwa dhahabu safi anajua. Kama nakuonea wivu hapa, ili usijenge nyumba, ili usije huko mbinguni je? Hapa tu, yani anakuonea wivu hapa hapa. Kivaa nguo nzuri. Nani akasema jamani, alikuja hali Yohana sijui alikuja hali anakula asali na nini, wakamsema Yesu amekuja anakula, wakamsema silipi lililo jema. Yohana alikuwa anakula asali na nzige, wakamsema Yesu anakuja anakula, wakamsema lililo jema ni lipi sasa? Liko wapi lililo jema? Wewe ukisema kwenye utumishi wako, yani tayari unachanganyikiwa. Ukisemwa yani kwenye eneo lako unalomtumikia Mungu, yani hayo hayatakosekana mpaka Yesu anarudi. Acha waseme, acha wakupige mawe, acha wakurushie, acha yani hayo, acha yaje, watakusema yani, lakini hata kama wewe yale mawe wanayorushiwa, sijenga daraja tu kavukie, si ndio? Hayo mawe unayorushiwa, hayo maneno unayoyasikia, kwa nini usiyachukue ukajenga daraja kisha ukavukia kwenda ng'ambo? Wewe tayari unabaki unasikiliza, unabaki unakata tamaa, unabaki sasa. Wewe ni mtu uliokoka, sisi wewe tutajifunza nini kwako? Wewe si umeokoka? Labda wale wamewekwa kwa ajili ya ulete furaha kwa watu wengine. Haya yamekuja kwako ulete ushindi kwa watu wengine, maana utakaposhinda tayari watu tutajifunza kwako. Yule alikutana na jaribu, yule alikutana na hili, yule alikutana na hili akashinda. Kumbe tunahitaji kujifunza kwa mtu fulani, maana alikutana na jaribu, alikutana na hili akalishinda. Nenda tukajifunze kwake. Haleluya! Tunahitaji kujifunza kwa walioshinda, sio kwa wale walioshindwa. Leo hii tuna habari eh? Haleluya! Bwana asifiwe. Yesu ni mzuri kuliko unavyofikiria. Yesu ni mwanaume. Yesu yani siwezi, ana sifa zote. Wakati natoka Mwanza naelekea Musoma, nimepanda gari basi kuelekea Musoma. Kufika katikati, nilivyofika katikati tayari watu wakawa wanashuka, na pale Mwanza walikuja kunipokea, wakanipeleka, wakanipandisha gari za kuelekea Musoma. Sasa yule aliyempokea kwenda kunipandisha magari akatoka kule mbele, akaja akakaa huku kwangu nyuma, mizigo akaiacha kule, hatujui, begi langu lote likashuka. Si tukaondoka, tunafika mbali kabisa, tunafika tunakuta, jamani, begi langu hamna, hatujui limeshuka wapi.
Wakati yule mtoto akachanganyikiwa. Akachanganyikiwa, begi lote la nguo. Nikasema jamani, sasa mimi nitaenda kuhubiri, shetani anataka tikise. Alitikisa tikise imani, nguo za kuhubiri jamani, kila kitu na Biblia na nini, imebaki tu la, yani moyoni nikasikia usifadhaike, usifadhaike, utaenda hivyo hivyo. Yani kasema hivyo hivyo, yani kasema mimi nitaenda hivyo hivyo, wala sikati tamaa. Nikaondoka. Lile gari, una gari lile, wakasema wakarudi, wakamwambia yule kijana ingia kwenye gari haraka. Wakarudi, wakarudi, wakajua mabegi yameteremka wapi. Wanafika pale hakuna mtu. Mungu, yani Yesu huyu, Yesu huyu. Mimi nikakaa, yani namwambia yani usifadhaike, usifadhaike. Hezekia hakufadhaika alivyoletewa kifo, mbona aligeukia ukuta? Neno hilo likawa linajiongeza, aligeukia ukuta. Wewe ulikuwa unaenda kuhubiri, unaenda kwenye injili na hujakosea, na huku unakoelekea unaenda kwenye huduma. Sasa usifadhaike. Kamwambia shetani, umeingia kwenye mitandao yangu, shetani na kushughulikia, umeingia kwenye mitandao. Kwa jina la Yesu nguo zangu nataka zirudi. Kwa namna gani mimi sijui. Basi walivyofika tayari yule mtoto anafika, wale anawauliza watu, anasema kweli kuna mtu, kuna watu hapa, kuna begi limeshushwa, lakini watu wakawa wanaliogopa, hili begi ni la nani? Begi la nani? Akatokea mama mmoja akaita pikipiki, akalibeba lile begi, amepitia hapa. Yule mtoto yani yuko anaongea hivyo, wanamuelekeza tayari. Akaja kijana ambaye walisoma naye shule, kumbe ni bodaboda pale, akamnyang'anya, akamwambia usinifuate, nipe pikipiki. Akampa funguo, akamfuata. Hajui anaelekea wapi. Mimi huku naomba, ninamwambia ndugu Jui, maana hata yule mtoto sijui, ni mara yangu ya kwanza kumuona, analipata wapi, ameenda wapi? Kafika mahali akasimama, kakuta watu mabodaboda, akawasalimia, akamwambia jamani, kuna mama mmoja hapa amekuja na begi, mmemwona? Akasema sasa hivi limeondoka na mkokoteni. Mwingine akamwita pembeni, akamwambia kwani vipi? Akasema hapana, mimi ni ndugu yake na yule mama. Ni ndugu yake, ni ndugu yake, ameniacha. Sasa nitampataje? Bora niulize alikuwa na begi. Ndio, twende. Ninamjua yule mama. Wakaongozana. Kasema nyumba ile ni ile pale, akufika akasema yule mama anaishi pale. Kufika yule mama ameshali kabisa, ameshaliweka lile begi pale, hayupo. Kuna vijana akaingia, alivyoingia yule kijana anasema sikuuliza, niliingia moja kwa moja nikalichukua. Wale vijana sasa ndio wakatoka naye. Walivyotoka naye wakamwambia ili begi unalipa, akasema la kwangu, ili begi la kwangu. Watu wameisha wazingira. Yule kijana alivyoanza, watu wakasema atakayemgusa huyu kijana tunaye, na ni watoto wamezaliwa kijiji ndio hicho na kwao ndio hapa. Yule kijana wangu wakamtetea, wakamkabidhi begi, ninaona narudi nalo. Sikuamini. Huyo ndiyo kimbilio. Ona kama huoni, hata kama watu wanasemaje juu yako, mwambie mimi namuona Kristo, mimi naona muujiza wangu, mimi namuona Bwana, mimi naona ukombozi, mimi naona uzima wangu, mimi sioni kufa. Shetani anakuonyesha kufa, wewe unaona uzima.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Yaani Mungu wetu anatuwazia mema siku zote. Ona kama hebu tuangalie tena kitabu cha Waefeso, Efeso 3:16. Ili kumshinda shetani. Ona, uwe na mtazamo mwingine kabisa.
Tasoma maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waefeso 3 na mstari wa 16, Biblia inasema, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Hebu rudia kwanza.
Narudia, Waefeso 3:16, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitaye ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Wajalie. Amina. Yaani anaongea Paulo aliyepata shida, aliyepita. Maana Paulo ukisoma historia yake alikuwa sio mtu Farisayo kweli kweli. Farisayo kweli kweli. Lakini kwa Mungu hakuna cha Farisayo, hakuna cha nini, hakuna cha nini. Ukijua kwamba kweli Yesu nimempokea kuwa Bwana na Mwokozi, hakuna cha Farisayo. Alikuwa Farisayo, alilitesa kanisa, alilihuzunisha kanisa. Lakini baada ya kukutana na Kristo, tunaona anatufundisha, yani mwana wa Mungu jamani, utakavyomuona Mungu ndivyo atakavyokuona. Haleluya! Utakavyomuona Mungu ndivyo atakavyokuona. Hivi hata haya, mimi huwa nawaambia watu, na mimi utakavyoniona, hata mtu mwingine, utakavyoniona ndivyo utakavyokuona, si ndio? Mtu akikuona kwa dharau wewe, yani hata mimi jamani, nitakuondoa moyoni. Bwana asifiwe. Mungu anipe neema ya kukuhurumia na kukuombea. Lakini mtu anaweza akakunyanyasa, akakudharau, akakubali, akatukana wokovu ulionao, wokovu hamna chochote, hamna nini wala. Lakini kumbe wewe hapo tunamuona anasema tumjue Kristo kwa kina, kwa mapana, kwa marefu. Kumbe unataka ili umshinde Ibilisi, ili umshinde shetani. Yaani unataka umjue Kristo kwa kina, kwa mapana, kwa marefu. Yesu anawatafuta watu wa namna hiyo, ni wapate wapi? Yule mama anakuja kushuhudia kusema, jamani, nilivyosikia ushuhuda hivi wewe, nikauza wewe unaabudu, usiabudu hapa. Yaani Mungu Bwana naye jamani. Yaani unaweza ukasema lakini jamani huyu Mungu naye. Lakini ndivyo alivyo. Utamuuliza maswali unapoamua kufanya kitu. Huwezi kujua yule mtu amepita kwenye ziki gani, amepitia vitu gani. Anakuja kutuambia walikuwa wanampeleka hospitali, Anakuja kutushuhudia siku ambayo tunamaliza mkutano. Ilikuwa siku ya Jumamosi, ilikuwa siku ya Jumapili asubuhi. Anakuja kumshukuru Mungu, analeta shukurani, anasema tulivyosikia shuhuda tukakimbiza mama, yani wameshamuondoa kansa, yani wamemkata ziwa. Jamani, tulienda kuleta nguo zikawa zinaombewa, tumempeleka Ijumaa, mama kansa hakuna, imekauka. Nikasema lakini huyu Mungu naye, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Huyu ambaye alikuwa na mimba ya miezi miwili, miaka miwili, mtoto akatoka mgongoni akashuka. Na pale ambapo nilikuwa ni daktari, ni dokta pale, ni mzee wa kanisa pale, yule mama wanamfahamu yule mama, kila wakiangalia wanaona giza. Anaenda yule mama ndiye alikuwa wa kwanza kuja kuzungumza. Tukasema nenda pale hospitali ambapo siku zote wanaona giza. Anatuletea taarifa, yule mama ananipigia simu, yuko hospitali, dokta kanisa la Kigoma Maweni. Nasema mchungaji, mtoto ameonekana tumboni. Akamwambia umeamini lini? Uje uone huyu Mungu, uje uone. Mtu anafika siku hii anaongozwa sala ya toba siku hiyo, na muujiza unafanyika siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo. Huyo Mungu, Mungu ni wa ajabu, Mungu ni wa matendo makuu. Paulo anatufundisha mambo ya rohoni, mambo ambayo hayaonekani. Kumbe sisi tunatamani tuone vitu ambavyo havipo, havipo. Lakini shetani hakuna. Wewe kwenu hakuna hata aliyesoma akafika hata form 5, wewe ukapenda. Kwenye ukoo wenu hakuna hata mwenye baskeli, wewe unatamani kununua baskeli, wewe unatamani. Yaani kumbe ni uongo wa shetani. Akukalishe pale pale kwenye hilo hilo kwamba angalia, kwenu hakuna aliyejenga nyumba, hakuna mwenye mifugo, hakuna. Lakini tuangalie, si tuna uwezo wa kuvunja ule ukuta kwa jina la Yesu. Ni kumwamini Kristo, ni kumwamini Bwana. Hebu ona basi kama Mungu anavyoona. Vunja ukuta ambao shetani ameweka katikati yako, ili Mungu atende, ili Mungu aondoe, ili Mungu avunje. Mtaolewa, haizalishi nini, mtaolewa, mtaoa mwanamke mzuri mwenye viwango anayempenda Mungu na kumheshimu. Haleluya. Unatabiri vizuri.
Unatabiri ukiwa rohoni, usitabiri ukiwa nataka. Kwa sababu hayo ndiyo mawazo ya Mungu. Mungu natamani iwe hivi. Natamani na Mungu anatamani iwe hivyo. Lakini leo yani shetani anakuhubiri, anakujaza, anakuondoa kwenye network. Hapana, mimi naona vingine, mimi sioni vya mwilini, mimi naona vya rohoni. Alafu unaanza kuvitabiria vile vya rohoni. Haleluya, Bwana apewe sifa. Unampenda Yesu? Unampenda Bwana? Ona kama Mungu anavyoona, ili akubariki, ili akuinue, ili akuponye, ili afanye mabadiliko. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi watu wanasemaje, haijalishi unanenewa nini, haijalishi watu wanasema nini juu yako. Mimi ningekuwa wa kwanza kufa, ningekuwa wa kwanza kufa. Maneno niliyokutana nayo, ningekuwa kwanza. Umeokoka kwenye familia yetu, wewe ujinga, una akili wewe kuokoka, unatuletea laana. Siku baba yangu anakufa, wanasema kama hutafanya mila tunakutenga. Kumbe wanakusogeza karibu na Kristo. Yaani ukimpenda Yesu haijalishi, endelea. Sunday school tumeisikia, endelea. Ha? Unapoendelea kuwa karibu na Bwana, ndiyo Bwana anakuwa karibu na wewe. Lakini unapoendelea, hata kama tumekuona unastawi, lakini kama hauna Mungu, wewe ni zero, ni sufuri. Wewe kama huna Mungu ni zero, ni sufuri. Sijui sufuri makubwa makubwa, sijui ni ya Wakenya, sijui ni wa eti mtumishi, sufuri niziwekeje zile kubwa kubwa, niziweke na masikio. Yaani Bwana ana mpango mzuri na maisha yako, ana mpango mzuri yani na kazi yako, ana mpango mzuri na familia, ana mpango mzuri na uzao wako, ana mpango mzuri. Hebu simama na Kristo, wewe vumilia tu. Yesu huyu leo hii anatujali, leo hii tunapata kibali. Nikacheka kweli sasa Kigoma, yaani nimefika na leo eti kesho naambiwa sasa mchungaji, tunaandaa semina. Mimi si nimefika leo, jana nimefika, mnaandaa semina ya kurudi Kigoma. Yesu ni mzuri, tumikie Mungu kwa bidii, mpende Kristo kwa bidii, mheshimu Mungu. Kila kitu unachokiona kitajifuta. Haleluya, kitaondoka. Naomba mtu mmoja aje kwangu, mmoja tu, simama kule. Haleluya, Bwana asifiwe. Unapokuwa unamtumikia Mungu, yani kwa viwango, kwa jinsi, yani hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo.
Yaani unapokuwa unaliitia jina la Bwana, yaani Mungu nakupenda hivi hivi nilivyo, yaani Mungu naye anasogea, na wewe unasogea kwa Bwana, na yeye anasogea kwako, na yeye na wewe unakuja, na yeye anasogea, na wewe unasogea, kisha haleluya, haleluya! Yaani ndivyo ilivyo, ndivyo, wala haipingiki. Sasa unapoanza ukata tamaa, unapoanza maneno maneno, unaanza kujiondoa, rudi kidogo kidogo, na Mungu tayari una mimi, lakini Mungu anasogea na wewe sogea. Mimi Mungu jamani, mimi jamani, na Mungu jamani, mimi anioni Mungu mimi, na Mungu anasogea, mimi Mungu anipendi majaribu yote haya. Mungu anasogea, Mungu anasogea. Yaani wewe unaanza kulalamika, unaanza kulalamika, unaanza kulalamika. Geukia huku, njoo huku, njoo huku wewe. Simama hapa. Njoo, njoo, njoo tu, tembea. Simama hapa ulipo. Haya, sasa mimi niko huku. Wewe sasa tayari unasogea, sogea, sogea. Sogea. Wewe sasa ni mwanadamu sasa, sogea. Wewe tayari unasogea. Yaani na Mungu anakusogea. Toka nje. Tayari potea. Tayari. Urudi ndani. Wewe tayari umeshatoka nje, tayari umepotea. Kunungunika kwako kuna kutoa nje, kuna kupoteza, kukata tamaa kuna kupeleka nje. Yaani kila kitu kinaharibika. Mungu anabaki anashangaa. Tutaendelea kujifunza siku nyingine. Tusimame. Usipotee. Usipotee. Tumikie Mungu kwa viwango ulivyo ndivyo. Yaani kama wewe ni mwimbaji, imba vizuri, maana utukufu na heshima vinakujia wewe mwenyewe. Heshima ya Mungu tutaiona, tutatamani kujifunza kwako, tutatamani yani, jamani, fulani ameshinda, fulani amepita kwenye lile jaribu. Jamani, lile jaribu lilikuwa ni la hatari la kuweza kumwangamiza, lakini Mungu amemtetea, ameshinda kwenye lile jaribu. Tunatamani yani kujifunza, wewe ulishindaje? Wewe hili jaribu mbona lilikuwa? Mungu anatikisa kichwa, anasema mnamwangalia mtumishi wangu Ayubu, mnamwangalia. Ukishindwa kusimama, Ayubu atasimama. Mungu siku hiyo ana watu mashuhuri, ana watu waliyeshinda, atawasimamisha. Ujana wako wengine, mimi ujana unanishinda. Nikaenda kuhubiri kwa mtu akasema, mchungaji, ujana tu, vijana. Yaani vijana watasimama siku hiyo, wakina Yusufu watasimama. Wao wanasema ujana, ujana. Mungu anamuinua Yusufu, alikuwa kijana. Alafu Biblia inasema alikuwa ni mzuri mpaka mke wa mfalme akamtamani. Alafu waona ujana, tamaa hiyo ilete kwa Yesu. Sema wala usiogope, njoo kwenye vijana. Wewe kama ni kijana, njoo CGM uambie, maana Mungu yupo. Wewe ujana unaokusumbua, hiyo tamaa ambayo, maana tamaa hiyo ambayo sasa imezidi, hiyo inatoka kwa shetani. Mungu akusaidia kutetea. Ijapo wanatuona, ijapo wanatuona tumechoka, lakini kwa Kristo tuko vizuri. Simama na ubinti wako, simama na ujana wako. Kiona kuna chochote kinakuja, kinapiga kelele, kishtaki kwa hasira, Anamwambia mwenzake, mama, anamwambia mwenzake, anamwambia wewe, njoo, hivi tutapona, hivi tutapona. Angalia yule, anamwangalia msichana. Hivi akapita, akamwambia wewe, hebu angalia na huyu naye. Wanazaliwa kila siku, na wengine sio mpango wa Mungu, ametengenezwa na Ibilisi. Akasema hatutapona kweli, hatuwezi kupona kwa hapa hivi tunavyoona, walivyo wazuri. Huwa macho kama yanaona malienge malienge, maana hapo yanaona malienge, hayaoni sawa sawa. Sema na macho yako, mimi nina safari ya kwenda mbinguni. Wewe macho ona sawa sawa, ona kama Mungu anavyoona. Vijana wetu tunataka mumuone Mungu. Kanisa tunatamani tumuone Mungu. Na mtu asije akadharau ujana wako. Mtu asije akadharau wokovu ulio nao. Mungu asijali mtu yoyote awaye yoyote, asidharau wokovu ulio nao, asidharau ujana ulio nao. Hapana. Tuko kwa ajili ya kutiana nguvu, tuko kwa ajili ya kuinuana, tuko kwa ajili ya kuombeana. Huo ndio utakatifu. Wimbo wa kuabudu, wimbo wa kuabudu utuingize rohoni, twende kumwambia Mungu, hata kama unaonekana umechakaa, omba, mwambie Kristo, liambie hitaji lako,